Na tunawapenda kwa upendo wake Yesu. Shosho, karibu sana. Ukiwa hapa, kuja hapa tena katika jina la Yesu. Tunafurahia sana kukuona na unatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko nasema wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watatembea hawatazimia. Vijana watakosa nguvu, lakini wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unatutia nguvu ya kwamba hata sisi tusimame, and we shall see many days ahead of us in Jesus name. Kwa hivyo katika ibada hii ningetaka tujifundishe kuhusu misingi ama foundations, misingi. Wakati mwingine tuliguzia kitambo, but now it's in a different dimension. Misingi. Hallelujah. Foundation. Hii nyumba ikijengwa iliwekewa msingi, na msingi ndio ina determine nini kitawekwa juu. Na hii mabati haiwezi ikastahimili any foundation. There should be a foundation that should fit this iron sheets. Na vile ambavyo tumeweka hii misingi hii nyumba, hatuwezi asubuhi moja tukaamuka tuseme tunaongeza post nyingine juu tuweke ghorofa. Ama inawezekana? Hata kama maono yetu ni ya ghorofa, hatuwezi tukakuja tuweke ghorofa hapa juu. Haleluya. Tukihitaji ghorofa tutaweka pillars. Na hizo pillars zitategemea tunataka ghorofa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Uzito wa chuma unategemea ni ghorofa ngapi unataka uweke. Ukitaka ghorofa mbili, kuna uzito ya ghorofa mbili. Ukitaka ghorofa 20, kuna uzito ya ghorofa 20. Msingi unaonyeshana ni nini unataka kujenga. Haleluya. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya Ukristo na maisha ya kawaida, tuko venye tuko kwa sababu ya misingi. Vile unaishi na watu fulani ni ule msingi uliweka wakati mlijuana. Na lazima uvunje ama ubomoe huo msingi ndio maisha yako yakae venye ungetaka yakae. Haleluya. Ndio ukuwe mtu halisi, a real person. There are some foundations that you ought to destroy. Kuna misingi fulani lazima ubomoe na misingi fulani uitie nguvu zaidi, ndiposa uendelee kujenga juu ya huo msingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya wokovu hakuna msingi mwingine tunaweza tukajenga ila ule ambao umewekwa tayari, ambao ni Yesu Kristo. Na sisi tunajenga juu ya huo msingi wake Yesu Kristo. Katika kitabu cha Timotheo, 2 Timothy, Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa 19, maandiko yasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. The foundation of God which is solid and strong stands, which has this seal: God knows those who are his, and those who are his should depart from evil. I've just translated directly. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa Bwana ulio imara umesimama. Msingi wa Bwana hauwezi ukaondolewa. Na ukitaka kujenga katika maisha ya Ukristo, tuna mafundisho mengi katika dunia kama vile tulivyo na makanisa mengi katika dunia. Haleluya. Na kama vile tulivyo na wahubiri wengi katika dunia, vivyo hivyo misingi ni mingi. Haleluya. I want to be very cautious here. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi ulio imara ni mmoja ambao ni Yesu Kristo. Bali wanadamu nao wameweka misingi yao mingi. Na ule msingi unaoweka lazima ujenge katika huo msingi. Hawezi ukajenga kando ya msingi wenye umeuweka. Na ni vizuri sana wapendwa, unapokutana na mtu yoyote, jua ule msingi unaanzisha na yeye.
Every first encounter with anybody, it is a foundation you are building with that person. And you shall never build, samahani, Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Na hautajenga kwa msingi tofauti kando na ule umeuweka. Kunao watu ambao ni marafiki zetu na hawajui kama tumeokoka. Haleluya. Na kuna wale wanajua tumeokoka. Na inategemea ule msingi tulioweka wakati tulipokutana. Ulijiexpress kwao kivipi? Haleluya. Umetoka hapa, umeenda kazi Kisumu transfer, umeingia kwa ofisi, vile ambavyo unajiintroduce kwa hao watu ni msingi unaweka. Haleluya. Na huo msingi ndio utajenga juu yake. Na ndio unakuta wakati mwingine ni ngumu kwako kukiri Yesu wakati unatembelewa na mtu ameokoka. Maana msingi ulioweka pale ni tofauti. Tafadhali weka msingi wa Yesu kila wakati. Huo msingi ulio imara. Maana misingi mingine itabomolewa. Na ikibomolewa utaenda wapi? Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 11, naamini ni hapo. Zaburi 11 mstari wa 3. Ni swali huwa inauliza. Lakini tafsiri nyingine, Good News, haiulizi hilo swali, inajibu hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 11 mstari wa 3, maandiko yasema kwamba kama misingi ikiharibika, misingi. Unaona plural. If the foundations. Lakini pale ambapo tumesoma katika 2 Timothy, maandiko yanasema kwamba msingi. Sio misingi, msingi. Msingi wa Bwana ni imara. Haleluya. Na hapa katika Zaburi 11 mstari wa 3 maandiko yanasema kwamba ikiwa misingi itaharibika, kumaanisha misingi mingine ambayo sio ya Yesu yaweza kuharibika, lakini msingi wa Yesu unasimama. Haleluya. Hata wenye unatafuta kazi inategemea huo msingi unaweka hiyo kazi yako, nani amekuwekea? Haleluya. Mwenye amekuwekea msingi anaweza akaondoka, na akiondoka msingi yako kwisha. Jiongojee na wewe kuondoka. Ni kama wakati kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa sijui Kajui ama nini. Watu walikuwa wamemwamini sana. Sasa mchawi siku moja ikafika, hata kama aliitwa Kajiwe akakufa. Na ilikuwa kwa gazeti. Na watu wengi waliposikia amekufa wakakufa. Maana walistuka wakasema sasa mambo yetu kwisha. Wengine walikuwa na malori, kumbe watu ni wajanja. Zinatoka Mombasa unakuta zinafuatana. Lori kama 10 ya mtu mmoja, lakini kumbe msingi yake ni Kajiwe. Aliposikia hivyo mafuta inakatika na mtu anaenda. Haleluya. Msingi waweza kuharibika. Haleluya. Inauliza hivi. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Kwa hivyo kila mtu ana msingi na mwenye haki pia ana msingi. Mstari wa 4 inasema hivi. Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia. Haleluya. Kope zake zinawajaribu wanadamu. Macho yake Bwana aliye katika kiti cha enzi yanaangalia. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Mungu anaangalia mwenye haki. Maandiko yasema kwamba macho yake Mwenyezi Mungu yanazunguka katika dunia yakitafuta mwenye haki aweze kujionyesha mkuu kumpitia. Kama misingi yetu ni Mwenyezi Mungu, ye Mwenyezi Mungu atakuja kututetea wakati misingi mingine imetingika. Haleluya. Ndiposa maisha yetu wapendwa hayategemei wanasiasa. Maisha yetu yanategemea Mwenyezi Mungu. Na ndio maandiko yasema hivi kwa Mkristo. Katika Warumi 13 mstari wa kwanza, andika utasoma nyumbani, ya kwamba kila mamlaka yaliyopo yamewekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msingi wetu kama Wakristo sio kwa wenye siasa fulani. Aweza kuwa mwanasiasa fulani ni kasini yako na yawezekana atoke katika cheo. Kumaanisha msingi wako umeondoka. But we who are born again, our foundation is in Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi unafananishwa na mjenzi. Yesu akitoa mfano. Kuna mtu aliyejenga juu ya mawe Na mwingine alijenga juu ya mchanga. Katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24. Matthew chapter 7 and verse 24, utasoma nyumbani. Kuna mmoja alijenga juu ya mchanga na mwingine akajenga juu ya mawe. Kisha baada ya muda mafuriko yakaja, yakatingiza ile mijengo, na uliojengwa juu ya mchanga ukafyekwa, bali uliojengwa juu ya mawe ukasimama. Haleluya. Mpendwa, vile unavyojenga ndivyo vile ule msingi umeweka ndio utakaojenga juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umekutana na watu ambao ni wanabiashara. Na nashukuru Mungu nilikuwa naongea na mchungaji mwingine ni mwanabiashara na akanifurahisha sana. Umeanza biashara na katika hii biashara umeintroduciwa na watu wanabiashara wakubwa. Haleluya. Vile ambavyo unajiintroduce kwa hao watu, tafadhali ni msingi unaweka. Haleluya. Na the way to introduce yourself, hata unapoenda shule mbali, unapofanya chochote, to me this is a wonderful way of introducing yourself. Haleluya. Number one, si watu wanaambia wamseme majina. Sema jina yako. Do that in-depth introduction. Sema mimi naitwa nani? Samuel Muchiri Njuguna. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Najua mnaamini wazee hawaokokagi, lakini mimi nimeokoka. Na mimi ni mume wa mke mmoja. Na nina watoto watatu. Si unaona? Kama kuna wamama, kuna wazee, kuna nani, kila mtu unaenda ukibadilisha mindset yake. Unaelewana? Na nimekuja hapa kwa sababu nimesikia kwamba nyinyi mnafanya biashara kama ile nafanya, na ningetaka tufanye pamoja na nyinyi. Na naamini tukiwa pamoja na nyinyi, Mungu atatusaidia. What have you done? You have laid a foundation. Either wakubali wajenge from there ama waende wakajenge mahali ingine. Tunaelewana? Lakini wewe enda kwa watu, oh, these are the people in through. Oh, ni sawa. Unaweza ukajielezea kwa okay, oh, habari zenu, mimi naitwa Muchiri na nimekuja tufanye hii kazi. Tutafanya, tutaenda mbali. What have I done? There is no foundation. They can now lay a foundation for me. Si ndio? Na mwingine atasema okay, na mimi naitwa John Kiptoo na mimi ni mwanabiashara, nimefanya Nairobi, Mombasa nini, na naamini tutafanya biashara na wewe vizuri. Ni sawa, tushaongea, sijasema Yesu ni Bwana. Hatimaye maybe hapo hapo labda ni kwa hoteli, mtu akuje hapo. Habari zenu, mnipe dakika yenu 5 nihubiri Yesu. Na si kusema Yesu ni Bwana. Huyu Kiptoo niambie, watu wanazungumza, ni sadaka tu wanapenda. Hiyo unafikiri kuna watu siku hizi wameokoka? Kuna kanisa. Si unaona? Maana si kuongea mambo ya Yesu. Na huyu jamaa maana anaanza makelele, tufanyeni hivi twende, kuna habari iko hapo tu. Si ni mambo yetu tunaongea, twende. Na mimi maana hapa Kiptoo na kitumbo yake ni kubwa, na si kufanya in-depth introduction, na amekasirikia huyu mtu na si kuongea, what will I do? Like a blind man, I'll follow this blind man. Maana msingi yangu ilikuwa ni fugufugu. Akiniingisha kwa baa nitaenda nimenyamaza. Unaona hawa wahubiri ni bure kabisa. Hata kuna mwingine alituambia sijui tufanyie nini. Venye anaongelesha mambo ya Yesu ndio anaendelea kunigonga. Haleluya. Hata nikisemekana tuletewe pombe nitasema hapana, sikunywi pombe saa hizi. Ah, kunywa kidogo. Letee hiyo na ulete soda. To mix match. So from there my foundation is destroyed. Tukiwa na Kiptoo hakuna msingi wa Yesu. Ninajenga juu ya msingi yake. Haleluya. Nikiwa kanisani maana watu wananijua, nitajenga juu ya msingi wa kanisa. Na kwa bahati mbaya Kiptoo kuwa amekuja kuonyeshwa ploti hapa, na mimi ninakuja kuingia kanisani, nimuone karibu na geti hapo. Nitaingia kanisa? Ha? Nitaingia? Ule msingi unaojenga juu yake mpendwa, hautaubomoa. Na ukiamua kuubomoa ni kibarua. Na ukimaliza hicho kibarua utafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba ziko hapa Ravine nyingi zimejengwa. Hebu mtu amke siku moja aseme anataka kuongeza ghorofa juu. Itawezekana? Lazima kwanza abomoe. Ile gharama aliweka ya mbeleni aihesabu kuwa ni hasara, abomoe yote. Ashabomoa, alete plan ya Kenya anataka kujenga. Venye unajiintroduce kwa watu inategemea mahali unataka kufika.
Hallelujah. Kama hauna mahali unaenda, utajiintroduce carelessly. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wanaume nikuje kwanza pande hii. Unakuta maybe mmekutana na mtu hata Nairobi, Mombasa, Kakamega, Eldoret, kila mahali. Mmekutana na marafiki. Oh, kuja twende hapa. Alafu huyo rafiki yako ni mtu ambaye ni jambazi kikawaida. Na amekuja na tusichana hapo. Anajaribu kuintroduce. Okay, huyu ni rafiki yangu anaitwa Laban. Na huyu anaitwa Chesire. Chesire huyu anaitwa Chepto, huyu anaitwa Masi, huyu anaitwa Irene. Na anagonga gonga huyu mwingine, anashika nywele na huyu anaitwa Fei. How will you introduce yourself? Umerushiwa mpira na inatakiwa ijengwe msingi. Every contact with a person unatakiwa uweke foundation. Tunaelewana? Na hiyo msingi utaweka ndio utajenga juu yake. Hallelujah. Utajiintroduce namna gani? Na hapo iko wasichana wametoka ni dada ya Jezebel. Yenye wanaongea mpaka analambalamba mdomo. Na inahitajika uitro. Sasa nikisema nimeokoka wataniona ni fala. Nikisema nimeoa wataniona mimi mzee sana. What will you do? And you have to lay a foundation. Lazima ujenge. Kanisa, wokovu ni rahisi. Kile ambacho kinatufanya tuendelee kujenga ni ule msingi tunaweka na wanadamu. Sisi tayari tumewekewa msingi ambao ni Yesu Kristo. Na huo ndio juu yake tunajenga. Na tunakutana na watu ambao wana misingi. Zaburi 11 mstari wa 3 imeongea kuhusu misingi, sio kuhusu msingi. Na hiyo misingi unaweka na hao watu yaweza kubomoka. Lakini msingi ulio imara ni Yesu Kristo. Hauwezi ukabomoka. How do you introduce yourself? Hebu jirudishe nyuma kidogo. Wenye umejiintroduce kwa watu. Hallelujah. Hebu ingia hapo unaingiaga. Hawa watu wanakujua namna gani? Na ndio mimi nikikukuta kwanza nikuwe suspicious, nitarasimisha nimetaja Yesu mara nyingi. Niendelee kubomoa hiyo msingi. Yes, Cecile. Pastor, habari ya leo pastor? Mzuri sana. Bwana asifiwe. Nione how respond, utanilazimisha nitoe ushuhuda. You force me. Because nimeona kuna msingi. Ninawaweka kalaini. Ndio ukiona nafanya vitu vingine kinyume unaelewa ni nini sasa ninafanya. Itanilazimisha nitoe ushuhuda. Nimeokoka bado, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa kuniokoa. Asante, ubarikiwe sana. Nilifurahi sana kanisani ulikuja Sunday. Ninataka nitoe siri zako zote. Sasa hiyo naona wenzako wanaanza kukuongelea, kuangalia, kuangalia, kuangalia. Hata nikiondoka useme achana na huyu, ananiona kama nimeokoka, tayari nimeweka kitu. Anza kubomoa msingi. Huu ni mwaka wa kujenga. Na hautajenga katika misingi ambayo itatingizika. Lazima turejee kwa msingi ambao ni Yesu Kristo. Bomoa misingi mingine yote katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuaibisha hata mbele ya watu kwa sababu yule msingi uliweka. Hallelujah. Utaibika kwa jamii yako kwa sababu yule msingi uliweka. Hebu imagine umejiintroduce ya kwamba mimi umeletewa hiyo vitu hapo. Na mimi naitwa Laban. Natoka Ravine. Unasikia Ravine huko Baringo County? Ninaishi huko. Ninaishi huko, ninaishi hapo karibu na Kamelilo hapo, ninaishi hapo. Hausemi tunaishi. Wewe sasa unaongea kuhusu single. Si ndio? Hata ukija Ravine tu nipigie simu, nitaenda utajua kwangu, kwangu sio kwetu. Si ndio? Sasa mtu hapa ameona candidate. Si unaona msingi yenye umeweka? Unaonyesha watu kuna vacancy. Baadaye sasa mkikutana ile time kwa town, ataona vacancy. Yes, Laban. Habari ya masiku. Hiyo ni kumisi sana. Habari ya Ravine? Mzuri, asante. Asante sana. Hata nilikuwa nakufikiria leo asubuhi. Kumbe tutakutana. Lakini niko busy kidogo. Naona msingi? Ni sawa. Unajua kuna roho iko kwa msingi. Utaambia huyu mtu asitukunywe chai hapa hata kama uko busy. Sasa mkikunywa busy, you start to kill other people. Hallelujah.
And as time goes by, you lay a stone on that foundation. Hallelujah. Leo umeweka mawe moja, tena kesho mnakutana, utaongeza mawe mengine. Si ndio? Hallelujah. Leo ukimsalamia aje, sasa na unaishi wapi? Ninaishi hapa Kimumu hapa. Oh, asante. Na mimi kumbe ni karibu tu, mimi naishi Ziwa. Naishi Ziwa. Hata siku nyingine tutajua kwangu. Hata sasa siko kazi, ninarudi saa 9. Twende ujue kwangu. Naona umeongeza jiwe nyingine sasa ya 9 by 9. Na hiyo ujue ni mzito. Kuondoa hiyo jiwe ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni shetani. Shida ni nani? Ni msingi. Ile msingi uliweka, hiyo ndio unajenga juu yake. Hata saa hizi itakulazimu ubomoe huo msingi katika jina la Yesu. Haleluya. Baadaye utakuta sasa mumezoeana, hata mkikutana salamu na ni barabara kwa town kwa street, ai Kongoi. Yeah, habari ya masiku nzuri, asante. Yeah. Na mnashikana mnaenda kukunywa chai. Siku moja Mrs. Laban akuwe kimiujiza. Ako area. Eh? Can you see that scenario? Nataka tuondoe shetani hapa, tujiweke na misingi yetu. Ndio tuibomoe katika jina la Yesu. Haleluya. Ako ndio wako kamechomoka huko kachela. Amekuona kwa mbali hajaona. Na muko pamoja, lakini ni wewe ameona, hata hafikirii. Huyu mtu anakuwa huko Ravini ni mteja peke yake. Si ndio? Si amekuona, atafanya namna gani? Ndio yule. Ataanza kukuenjoy kwa mbali. Si nikasema? Kanakuja akaja na yeye nini tena naendelea? Oh. Unajaribu kusukuma nani huyo hata simjui. Ni msingi wako, jenga. Construct on it. Hallelujah. Hii ni wiki ya kumalizia maombi. Na nataka tuvunje misingi yote katika jina la Yesu. Any foundation that is not godly, destroy it in Jesus' name. Don't lay fake and wicked foundations. Lay foundations ambazo utaweza kujenga juu yake hata ikiwekwa pale kwa town katikati. Ile msingi huwezi ukajenga mbele ya watu, ibomoe katika jina la Yesu. Hallelujah. Vile unajiintroduce kwa watu mpendwa, vivyo hivyo ndivyo utakavyojenga. Na nikuambie hivi, any contact with people ni Mungu husababisha. Hallelujah. Saa hizi nijuane na Uhuru, hakuna mtu atakuwa amenisaidia nimjue Uhuru. It is God. Hallelujah. Hakuna mwanadamu anaweza kunisaidia nijuane na yeye. Nijuane na mtu yoyote ni Mungu. Hata wewe katika kazi yako, hata ujue director mkubwa namna gani, ni Mungu amesababisha. And the introduction should be this: I am born again, I am married or not married, and Christ is Lord.
Amen.
Wacha hiyo ikuwe ni first foundation katika jina la Yesu.
Amen.
Sio tukikuta na watu unakuwa suspect. Maana mahali umekaa ni mahali haungefaa kukaa wakati huo. Wale watu unatembea na wao, kenye mnaongea hamungefaa kuongea wakati huo. Introduce yourself clearly in Jesus' name.
Amen.
I told you of a person ambaye alikuja ananiambia ati nimwandikie risiti pesa mingi pale kwa kazi. Haleluya. Kaniambia unajua hata mimi ni mzee wa kanisa. Yeye na uzee wake ya kanisa inategemea venye aliweka msingi. Siandiki risiti maana ni mzee wa kanisa. Kuna msingi nataka nimwekee. Unajua hata wahubiri wana nini nini, nikamwambia mimi sio wahubiri, hata mimi si mhubiri, mimi si pastor, mimi ni Muchiri na nimeokoka. Tuondoe sasa upasta. I am born again. Lay a foundation in every situation. Katika jina la Yesu. That contact you have with people, please make a better use of it in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi mwingine tutakaoweka ambao sio Yesu utaangamia. Na hakuna msingi mwingine tunaweza tukaweka kama watu wa Mungu. Tunajua ukisema umeokoka watu wanaona umeweka, wachana na wao waone, sio wao wamejileta, ni Mungu amewaleta. Na by the end of the day watasumbuka waseme, lakini fulani ni kama anakuwa na idea. Hata kama sio ujinga yake ya kusema ameokoka, ameokoka, ana idea. Wacha tuende kwake. Wakija ni Mungu amewaleta. Ule msingi uliwawekea watakuja na huo. Haleluya. Hebu angalia hata katika maisha.
Kuna watu ambao mnaongea na wao mzaha. Huo mzaha mnaongea, kumbuka mahali ilianza. Ni first encounter. Si ndio? Na hata saa hizi, hata mkiwa mahali na watu serious, wataleta hiyo mzaha yako. Hey, hata ile majina mnaitana, first encounter. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu Mgondi. Mgondi mambo. Sabi Mgondi, mwambie mimi si Mgondi. Yaani ni simple lakini ni very strong. Hallelujah. Hata mahali ambapo ustahili kuongea mzaha ataleta mzaha. Ndio maandiko nasema heri wasiotembea, Zaburi mlango wa kwanza, katika njia za wenye mizaha. Weka msingi wako sio kwa wenye mizaha, ung'oe huko katika jina la Yesu. Lay a foundation kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Weka msingi wako kwa njia nzuri mpendwa. Maana huo msingi ndio ambao utakaojenga juu yake. Miaka yako ijayo, siku zako za usoni zinategemea huo msingi ambao ni Yesu Kristo. Katika Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 3 from verse 11. 1 Corinthians chapter 3 from verse 11. Inasema hivi, tuanzie mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Unasikia? Mimi kama mkuu wa wajenzi, ni Paulo anaongea, mwenye hekima, naliweka msingi. Nalifanya nini? Naliweka msingi. Na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Praise the Lord. Mimi kama mjenzi mkuu niliweka msingi. Na kila mtu anajenga juu ya huo msingi niliyoweka. Paulo alijiwekea msingi katika maisha yake. Na sasa watu wengi wanakuja wanataka wajenge juu ya huo msingi. Sasa anawapea warning. Kila mtu aangalie venye anajenga juu ya hii msingi niliweka. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi wa Paulo ulikuwa ni msingi very strong. Unakumbuka Paulo anaenda anashikwa, anapelekwa mpaka mbele ya mfalme, lakini msingi wake ulikuwa ni imara. Haongeleshi mfalme kama mtu anataka msaada. Mpaka mfalme anamuuliza, Paulo, unafikiri hata mimi nataka unibadilishe sasa? Paulo anamwambia, sio wewe peke yako, hata taifa nzima. Haleluya. Ule msingi unaweka, huo ndio utakaojenga juu yake. Na watu wengine watajenga vivyo hivyo. Venye umewawekea msingi, wataendelea kujenga hivyo. Ukionyesha watu you can compromise, wakiwa na kitu cha kucompromise, watajua kuna mtu tunaendelea kujenga na yeye. Wana, halo, uko wapi? Hapa iko hapa iko bahati. Kuja. Wewe unakimbia uendelee kujenga. Fanya hivi. Bomoa misingi yote ambayo unajua future yake sio nzuri. Destroy them in Jesus' name. Lay a foundation. A foundation that is Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako mpendwa, anza kuondoa misingi mingine. Misingi ambayo haimtukuzi Baba iangamize. Maana hiyo misingi ndio watu watajenga hapo. Hauwezi ukapewa heshima na ulijikoseshea kuanzia mwanzo. Haleluya. Hauwezi watu siku moja wakaamuka na kukupigia makofi na unaongea na wao ujinga. Get out of it in Jesus' name. Hallelujah. Anaendelea kusema hivi. 1 Corinthians chapter 3 verse 11, verse 10 inasema hivi. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule.